Kwamba hakuna chama kikubwa, maana ukisema chama kikubwa kina uwakilishi mkubwa wapi?
Mm. Mm.
Kulingana na idadi ya majimbo tuliokuwa nayo, ni chama cha kawaida tu. Tukubali kwamba ACT ina wafuasi wengi hapa Zanzibar, lakini nataka kusema kwamba tuna vyama zaidi ya 13 Tanzania na vyote vina usajili sawa, yaani vyama vyote vina uso sawa kwa msajili wa vyama vya siasa.
Mm. Mm.
Mimi nadhani waliobakia ni fursa ya kwenda kujipima, kwa sababu si muda mrefu tunaingia kwenye general election. Jimbo la Kwahani, uchaguzi mdogo by election, ni nafasi sasa ya vyama kujitathmini ili wajue wanapokuja kwenye uchaguzi wa 2025 wanajua wanakuja kupambana na giant CCM ana nguvu kiasi gani. Na nadhani ni rai yangu kwamba vyama vijitokeze, na bahati nzuri tunatarajia, nimepata fununu kuna baadhi ya wenzetu kama mwenezi wa nchi hiyo wanataka kufanya mdahalo kwa wagombea.
Mm. Mm.
Basi nadhani itakuwa ni jambo jema wagombea watakaojitokeza, watakaopitishwa na baada ya pingamizi kumalizika za tume, basi mimi nadhani ni fursa ya kujitathmini katika uchaguzi huu mdogo. Lakini hawa jamaa hajaanza leo kujitoa.
Mm.
Hata uchaguzi wetu mdogo tuliofanya udiwani pale Welezo walijitoa, na uchaguzi ulikuwa mzuri tu, uliendelea kama kawaida, hakuna kitachoathirika kitu kwenye uchaguzi ule.
Mm. Okay. Mm. Haya, tukiwa tunarudi pale pale comrade, kwenye ile kamati ya halmashauri tuliona pia kikao cha halmashauri, pia tuliona halmashauri ya taifa NEC pia imefanya uteuzi wa ndugu Susan Peter Kunambi ambapo kuwa katibu mkuu Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT. Kwa muda mrefu sana Zanzibar hakupatikana nafasi kama hii, kupatikana kwa huyu tunasema Susan Peter Kunambi kuchukua hiyo nafasi, tunasema hali ya kisiasa ikoje ama demokrasia kwa ujumla?
Mimi nadhani kwamba CCM imesheheni na makada wake wengi, na inapotaka kuwatumia inawatumia, aidha awe ametoka Zanzibar ama ametoka upande wa Tanzania bara, ni jambo la kawaida.
Mm. Mm.
La msingi ni jukumu ambalo mtu alilopewa kwenda kulitekeleza, kwamba UWT ni jumuiya moja ina nguvu sana, miongoni mwa jumuiya ambazo Chama cha Mapinduzi inazitegemea.
Sawa sawa.
Sisi kama walezi wao, kama chama tunaitegemea sana jumuiya ya UWT kuleta chachu kubwa ya ushindi wa CCM kwa Tanzania bara pamoja na kwa Zanzibar. Kwa maana hiyo, mimi nimtakie kila laheri ndugu yangu Susan Peter Kunambi akatimize majukumu yake akiwa kama ni mtendaji mkuu wa jumuiya hii. Yeye ndo mtendaji mkuu wa jumuiya, akasimamie misingi, taratibu za jumuiya, na pale anapokwama basi sisi wakubwa zao chama tupo kama walezi wao.
Mm.
Lakini bahati nzuri kwamba Susan namuelewa, tangu alipokuwa kwenye tasnia ya habari huko, alipochaguliwa mkuu wa wilaya, amefanya majukumu yake vizuri. Tumwombee Mungu na tumpe mashirikiano.
Mm.
Sisi tutampa mashirikiano kama chama kwa sababu ndo walezi wao, na tunamtakia akasimamia majukumu yake vyema. Anaongoza jumuiya ambayo narejea tena ina nguvu sana na ina wafuasi wengi sana kina mama. Akafuate taratibu zake basi tu, asiende kurithi yale aliyoyakuta ama atakayoyakuta, akatengeneze structure, akashirikiane na watu wote.
Mm.
Maana taratibu sisi viongozi tukiingia kwenye ofisi huwa tunaletewa mambo mengi, fitina nyingi.
Mm.
Yeye akaangalie utaratibu wa kazi zake na wote afanye nayo kazi. Kiongozi mzuri harisi maadui, anarisi marafiki.
Mm.
Adui ya mtu mwingine si adui yako, usiende kurisi adui. Yeye akafanya kazi zake kwa mujibu wa kanuni. Maana wao jumuiya hawana katiba, hawa chama ndo kina katiba.
Mm.
Akafuate kanuni za jumuiya zao zinavyoongoza, basi na sisi kama chama tupo tunawaangalia pale watakapokuwa wanateleza tutamsaidia, na pale atakapokuja kutaka ushauri basi tutamshauri. Ni jukumu letu kama chama kuhakikisha jumuiya zake zinafanya kazi vizuri kabisa na kuleta yale matarajio ya chama kwa jumuiya kuwa chachu ya ushindi na chachu ya kusemea mambo mazuri ambayo yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan.